Odi humu ndani, mziki mtamu The Boy nimeubeba kichwani, nasema usiulize ni nani. ID Classic na ameupika bani. Eh bwana, wanaleta Issa the Boy kutoka ID Classic, unaangalia Icon TV. Chillax.
Kwa jina naitwa Ado Shaibu Ado, ni katibu wa itikadi, uenezi na mawasiliano kwa umma wa chama cha ACT Wazalendo. Kinachoendelea sasa kwenye chama cha wananchi CUF ni jambo ambalo halipaswi kumpendeza kila mpenzi wa demokrasia katika nchi. Utakumbuka kwamba kabla chama cha demokrasia na maendeleo akijawa chama kikuu cha upinzani, chama cha wananchi CUF ndicho kilichokuwa chama kikuu katika kambi ya upinzani bungeni. Kwa hiyo mchango wa chama cha wananchi CUF katika demokrasia ni mkubwa sana. Lakini pia kwenye baadhi ya mikoa nchini Tanzania kwa sasa, CUF ndicho chama kikuu. Ukienda sehemu fulani ya Ruvuma, Lindi, Mtwara, Tanga na Zanzibar, CUF ndio chama kikuu. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia demokrasia nchini hasa ya mageuzi bila kuitaja chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo kinachotokea ndani ya chama cha wananchi CUF kinasikitisha. Tuliona mara ya kwanza ilikuwa ni kama Profesa Ibrahim Lipumba ni mwenyekiti halali au sio mwenyekiti halali. Hiyo ilikuwa ni sura ya kwanza ya mgogoro huu. Lakini mgogoro ukaenda mbele zaidi, ilikuwa kama viongozi wanaomuunga Lipumba mkono wanapaswa kufukuzwa au wapaswa kufukuzwa. Hapa unawapata akina ndugu Kambaya, unawapata akina ndugu Thomas Malima, Magdalena Sakaya. Mgogoro ukahamia sura ya tatu, kama mwenyekiti anastahili kutawala ofisi ya chama cha wananchi CUF, ofisi kuu ama la. Tukaona baadaye waliokuwa wanaidhibiti ofisi ile wameondolewa na sasa wanaotawala ni akina Profesa Lipumba. Sura ya nne ikawa sasa nani anamiliki bodi ya wadhamini. Wamefikishana mahakamani kwa sababu ya kugombania bodi ya wadhamini. Na sasa tumeona ukurasa mpya kabisa. Wabunge wa viti maalum wapatao 8 wamefutwa wanachama na wamepoteza nafasi zao za ubunge wa viti maalum. Kwa mgogoro wa CUF tumeona migogoro mingi ya kisiasa, lakini huu ni wa kipekee. Ni mgogoro ambao kila siku unazalisha sura mpya. Sisi ni chama cha siasa. Tunaweza kupata wanachama ambao watachoshwa na migogoro ndani ya wananchi CUF na kadhalika, lakini kwa uchambuzi mpana zaidi sio jambo la kufurahia kwamba CUF inaparaganyika, kwa sababu nafasi ya CUF katika mageuzi ya nchi ilikuwa ni kubwa zaidi. Rai hii tuliwahi kuitoa wakati fulani baada ya kikao chetu cha kamati kuu. Hata sasa ni muhimu pande zote mbili zinazozozana kuangalia namna maslahi ya CUF yanavyoweza kutangulia kuliko maslahi ya kundi lolote katika makundi haya mawili.
Sasa kwa upande mmoja au upande mwingine tunaona kwamba kuna muunganiko wa vyama ambao uliunganika kipindi kile ambao unajulikana kama Ukawa, na upande mmoja au upande mwingine ambao tunauzungumzia upande huo huo wa Ukawa au Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa upande wa Profesa Ibrahim Lipumba inasema kwamba chama hiko kinaingilia katika mgogoro wake. Je, kwa upande wenu nyinyi mnahisi kwamba ni sahihi kwa upande wa Chadema kuingilia kwa sababu ni Ukawa ama si sahihi kwa upande wenu mnavyohisi?
Haya ni maoni yetu kwamba kila chama cha siasa kina katiba yake, kina viongozi wake na kina wanachama wake. Kwa hiyo maamuzi ya ndani ya vyama vya siasa ni sharti yaachwe kwa vyama hivyo vyenyewe. Sisi ACT Wazalendo hatutoingilia mgogoro ndani ya CUF. Hatuingilii tukiamini kwamba mgogoro wa CUF utatatuliwa na wanaCUF wao wenyewe. Hata katika Ukawa, masuala mengi ndani ya vyama yalikuwa yanaamuliwa katika vyama, ndipo wanaenda katika Ukawa. Kwa hiyo ni muhimu ili endelee. NLD mambo yake ya ndani yanaamuliwa na NLD, saizi hatuwasikii tena kwamba wapo Ukawa. NCCR Mageuzi mambo yao yanaamuliwa na NCCR Mageuzi, vivyo hivyo kwa CUF. Hauwezi kusema kwamba utanusuru mzozo huu kwa kuchukua upande. Kwa hiyo la msingi ni kwamba tushirikiane na CUF. Sio kusema kwamba utamtoa fulani au utaegemea upande fulani. Kwa hiyo sisi kama chama cha siasa hatutoegemea katika upande wowote katika mgogoro wa CUF.
Okay. Unahisi pia ni sahihi kwa sababu tayari kulikuwa na kampeni ambayo tayari ilikuwa imeanza ku trend ni kampeni ya Chadema ambao walikuwa wanasema kwamba ni kampeni ya kuondoa msaliti pale Buguruni. Je, upande huu unazungumziaje kwa sababu Chadema wao waliingilia katika huo mgogoro na waliamua kuianzisha hiyo kampeni?
Si sahihi kwa sababu Ukiangalia uelekeo wa mambo, tayari damu imemwagika katika CUF. Utaona kulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari wakati fulani, viongozi wa kambi ya Maalim Seif walikuwa na mkutano wa waandishi wa habari wakati fulani, baadaye ukatokea mzozo mkubwa na kambi ya Profesa Lipumba na watu wakapigana. Na pale mtu alikamatwa na damu ikamwagika. Nadhani hekima ndio ituongoze katika mgogoro huu. Ukisema utamuondosha hata kwa nguvu, maana yake unamaanisha matumizi ya mabavu. Na sisi tunadhani mabavu hayatofikisha mwisho mgogoro wa CUF. Ni muhimu sana tutumie hekima, kila upande uangalie maslahi ya CUF yanakwenda vizuri. Na haya yatafanywa na wana CUF, sio watu nje ya CUF.
Maoni yako kwa wanasiasa wengine ambao wanakuangalia sasa hivi?
Jambo la msingi ni kwamba linalotokea CUF linatufundisha umuhimu wa kuzingatia katiba za vyama, kwa sababu haya yote yanayotokea ni utekelezaji wa katiba za vyama. Profesa Ibrahim Lipumba alijiuzuru wakati fulani. Alafu katiba ya CUF ukitazama inatoa loophole ya muda mrefu kupita ndipo kiongozi aliyojiuzuru athibitishwe. Sasa utata huu ndio ulioleta changamoto hizi. Kwa hiyo suluhisho ni katiba, kuwa na katiba imara zinazopambanua mambo kwa fasaha, lakini pia kuhakikisha kwamba kinachojaliwa ni maslahi ya chama na sio maslahi ya watu. Ukiangalia saizi watu wanaangalia sana makambi.
Okay, lakini Mheshimiwa Spika juzi alisema kwamba ameipitia katiba ya chama cha wananchi CUF mpaka ikafikia hatua ya yeye kuweza kutoa tamko lake. Lakini bado watu wanasema kwamba au wanasiasa wengine wanasema kwamba kitendo ambacho alichotumia Mheshimiwa Spika sio sahihi.
Tunafurahi kwamba jambo hili limepelekwa mahakamani. Kwa hiyo tusubiri mahakama itaamua nini. Mahakama ndiyo yenye dhamana ya kutafsiri, itatafsiri katiba ya wananchi CUF, chama cha wananchi CUF, itatoa tafsiri sahihi na kuona kama spika alikuwa sahihi. Sisi chama chetu kinazingatia sheria, kwa hiyo tunaamini kuheshimu utawala wa sheria ni pamoja na kuiachia uhuru mahakama. Hatuwezi leo kusema kwamba tafsiri gani ni sahihi.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.